Rais Magufuli amezungumza na wakazi wa Kasamwa akiwa njiani kuelekea Mwanza, ambapo anafika na kuwataka viongozi kuelezea changamoto zao.
Mheshimiwa Rais, napenda kuomba kiwanda chetu cha Nyanza kilikuwa kinaajiri vijana wengi, lakini sasa kinasimama. Napenda kuomba Mheshimiwa Rais utusaidie kutufufulia kiwanda chetu, vijana wetu wa Kasamwa wapate ajira.
Nilipata bahati ya kuzungumza na waziri wa viwanda akasema anashughulikia, lakini Mheshimiwa Rais, wewe ni mdau wa pamba, tunaamini wananchi walioko hapa kauli yako akiisikia watafarijika sana.
Inadaiwa chama cha ushirika cha Nyanza, ambapo awali kilikuwa kinaitwa Victoria Federation, kilikuwa chama tajiri, lakini swali la kujiuliza kwa nini kimefikia hapo, ambapo anauliza Rais Magufuli na kuwataka viongozi wa mkoa wa Mwanza na Geita kukaa kwa pamoja kutafuta chanzo cha ushirika kudorola.
Inawezekana tuliwaweka watu kwenye madaraka ambao walikuwa ni walaji badala ya kuwa watumishi wa watu, na hilo ndilo tatizo kubwa, kwa sababu tuliwachagua sisi, na inawezekana wakati wa kuwachagua walikuwa wanatuhonga hela, tunakwenda kuwapelekea kwenda wakaue vyama vyetu vya ushirika. Niwaombe pia wananchi, kwa sababu vyama vya ushirika hata cha Kasamwa kimeanzishwa kutokana na vyama vya ushirika vidogo vidogo. Mkae katika maeneo yenu, muanze kuteua viongozi wazuri.
Viongozi wa Ginnery wametakiwa kukubali kuingia ubia na wawekezaji wengine wanaopenda kuendeleza Ginnery ili kiweze kufanya kazi na kutoa fursa mbalimbali.
Tujipange upya, tuangalie mahali tulipokosea, tujirekebishe ili chama cha ushirika pamoja na Ginnery ya Kasamwa ianze kufanya kazi. Mimi nataka kuhakikishia, nitamtuma waziri wa viwanda aangalie, azungumze na chama cha ushirika. Nitamtuma pia waziri wa kilimo na ushirika ambaye tayari ameshakuja Mwanza, aangalie ni namna gani tunaweza tukafufua tena kiwanda cha Kasamwa kianze kufanya kazi.
Katika mipango ya miaka 5 ya serikali hii ni kuhakikisha viwanda vinafufuliwa, hali itakayowezesha wananchi kupata ajira na kuinua uchumi wa nchi kwa ujumla.